Ufunguzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino hapa Dodoma.
Ya ufunguzi wa ofisi wa rais hapa Ikulu Chamwino, na hii imeandaliwa maalum kabisa, na baada ya kukagua gwaride hilo ndipo kazi itakayofuata ni ya kupanda mti wa kumbukumbu katika eneo hili hili jirani tu hapa katika eneo hili la Chamwino Ikulu. Miongoni mwa taratibu ambazo zinaendelea kuwekwa sawa bin sawia, Dr. Samia Suluhu Hassan kagua gwaride hilo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili yake katika siku hii ya kihistoria, siku muhimu sana kwa taifa pia la Tanzania, siku ambayo inadhihirisha namna ambavyo kazi zinaendelea na hakuna kazi ambayo kwa namna yoyote ile inaonekana imekwama. Taratibu kabisa na endelea kumaliza maliza kukagua kadi hiyo moja ambayo ilikuwa imeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya gwaride maalum. Na wameshamaliza
Mheshimiwa Rais sasa anakwenda kukagua kikosi cha bendi.
na taratibu na kwenda kukagua pale upande wa brass band, kama unavyojua, ikiwa na yenyewe inakaguliwa hawaruhusiwi tena kupiga chochote kile. Rais anakagua ili kuona kwamba wapo katika namna gani, unyenyekevu wao na umahiri wao upoje, ikiwa ni sehemu ya ukaguzi wa kawaida. Kadi mbili hizo ambazo ndio zimehusika kwenye gwaride hili maalum kabisa hapa Chamwino Ikulu. Unaweza ukawa unaona katika picha hiyo muonyesha rais anahitimisha, kiongozi wa band anamuaga rais kwa kumwambia sasa tayari kazi umeshaikamilisha, na wakati uzinduzi ama uwekaji wa jiwe la msingi ulifanyika tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, akizungumza pia na makamu wa rais pale, wakibadilishana mawazo mawili matatu, mbia yeye bwana, hapa sasa ndio nyumbani tena na shughuli zetu tutakuwa tukizifanyia hapa kwa ukubwa wake, sio kama ambavyo kulikuwa kuna ile ikulu ndogo.
Zika. Na sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akitembea katika zulia jekundu na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakuja sasa katika eneo la kufanya ufunguzi, kwa maana ya kuja sasa kufungua hichi kitambaa, halafu tuone nini kilichopo ndani yake.
Hii sasa ndiyo ikulu ya makao makuu ya nchi. Tafsiri yake kwa wale wanadiplomasia wanakuambia ya Dar es Salaam sasa itabidi ianze kuitwa ofisi ikulu ndogo, na kwa sababu wanakuambia ni ngumu kuwa na ikulu kuu mbili, moja inakuwa ni kuu pale ambako ni makao makuu na sehemu nyingine inakuwa ni ikulu ndogo.
Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekaa upande mmoja, upande wa pili makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Dr.
Tayari ameshafika pale kwa ajili ya kufungua lile jiwe, ikiwa ni ishara ya ufunguzi sasa ofisi ya ikulu hapa Chamwino, na ambao wanashuhudia ni pamoja na makamu wa rais, rais wa Zanzibar, waziri mkuu, makamu wapo, lakini pia katibu mkuu kiongozi wa bara na kule Zanzibar.
Jakaya Mrisho Kikwete. 2, 3.
Naam, shughuli yenyewe tayari ndio hiyo rasmi sasa umeshafanyika ule ufunguzi wa ofisi wa rais Chamwino Ikulu.
Makofi jamani na vigelegele.
Kila mmoja anapiga makofi kwa kuwa sehemu na imeandikwa jengo
Naam, maandishi hapa yanasomeka: jengo hili la Ikulu Chamwino limefunguliwa na Mheshimiwa Dr.
limefunguliwa na Rais Dr.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 20 Mei mwaka 2023.
Samia Suluhu Hassan, ndiko ambavyo limeandikwa, na kwa mbali unaweza ukaona picha za marais wote sita wa nchi hii.
Tujipongeze tena kwa makofi mengi.
Naam, ndio maneno ambayo yamenakshiwa pale kwamba jengo hili la Ikulu Chamwino limefunguliwa na Mheshimiwa Dr.
Kitendo kinachofuata, Mheshimiwa Rais, ni picha ya kumbukumbu ambayo itapigwa hapo hapo.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa